Ambazo tumejifunza tangia mwanzo ni vile vile kwamba karama zote zinazaliwa na Roho Mtakatifu. Sasa basi, karama za nguvu ziko za aina tatu. Karama za nguvu ziko za aina tatu. Tatu. A, karama ya kuponya. B, karama ya imani. C, karama ya miujiza. Hizi ndizo ambazo zinatengeneza kundi la karama za nguvu. Hizo ndizo zinatengeneza kundi la karama za nguvu. Na karama hizi zinazaliwa na Roho Mtakatifu. Karama hizi zinazaliwa na Roho Mtakatifu kama zile karama zingine zilivyozaliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hakuna karama ambayo inazaliwa tofauti na nyingine. Karama zote zinazaliwa na Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa nini tunaziita karama za nguvu? Kwa nini tunazipa jina karama za nguvu? Ni karama ambazo nguvu za Mungu zinahusika katika hilo jambo moja kwa moja. Bwana apewe sifa. Ni karama ambazo zinaendana na matendo ya nguvu, mabadilisho, kubadilisha mfumo, kubadilisha staili, kubadilisha hali, vinavyoendana na nguvu za Mungu. Na ndio maana tukaziita karama za nguvu. Sasa leo naenda kuzifafanua kidogo. Tunapozungumza kwa habari ya uponyaji, imani na muujiza, tunapozungumza kwa habari ya imani, uponyaji na muujiza, tunazungumzia utendaji wa Mungu wa moja kwa moja katika jambo. Utendaji wa Mungu au utendaji wa nguvu za Mungu moja kwa moja katika jambo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nataka leo tuangalie karama moja inaitwa ya kuponya.
Amen.
Karama A ya kuponya. Hii nataka leo ndio tuangalie vizuri. Tuanze na hii. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwanza nataka nikurudishe uelewe. Uelewe. Uelewe kwamba anayeponya ni Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tujenge msingi hapo. Tujenge msingi hapo kwamba tujue anayeponya ni nani wapendwa? Yesu.
Mwenye uponyaji ni Mungu. Kwa hiyo kama uponyaji unatoka kwa Mungu, tunazungumzia sisi kwenye karama kwamba ni zawadi tumepewa, kwamba Mungu atafanya kazi kupitia sisi, sio sisi wazalishaji wa hivyo vitu. Halo, sisi sio wazalishaji, mzalishaji ni Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Tukisoma kitabu cha Korinto na Matendo ya Mitume sura ya kwanza na Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 34. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 34 inasema hivi, Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponya, ondoka ujitandikie. Mara akaondoka. Alichokifanya Petro kwa Ainea ni kumpa ufahamu kwamba Ainea, I know umekuwa hivyo 8 years, miaka 8 umelala kitandani, lakini nakupa taarifa kwamba Yesu Kristo akuponya. Yeye anao uwezo wa kukuponya. Bwana apewe sifa. Yesu Kristo anao uwezo wa kukuponya. Anamwambia inuka, jitandikie. Kwa hiyo uponyaji hili unatokana na Mungu. Bwana apewe sifa. Uponyaji unatokana na Mungu. Tujenge msingi hapa kwamba uponyaji wowote unatokana na Mungu. Uponyaji unatokana na Mungu wa aina yoyote. Nenda hospitalini wakupime, wagundue malaria, wakupe dawa. Mwenye kufanya dawa ifanye kazi still ni Mungu. Bwana asifiwe. Aliyempa daktari ufahamu ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu kilicho na uponyaji ni Mungu anahusika. Mungu anahusika uponyaji. Unaweza kusema hapo kuna watu kwa waganga kienyeji, sio wanatibiwa wanapona. Hawaponi. Bwana asifiwe. Mganga wa kienyeji haponyi, ila anachofanya anatuliza, alafu anamshia kwa sehemu nyingine. Ni kucheza na ufahamu wako. Umeenda kwako na mguu, basi mguu unaacha una mkono. Baada ya siku 3 mkono unauma. Ni yale yale, lakini anayeponya pekee ni Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunapozungumzia karama ya uponyaji, cha kwanza tujue karama ni zawadi. Kwa hiyo mtu anapewa zawadi ya kuponya. Halo. Mtu anapewa zawadi ya kuponya wengine. Mtu anapewa zawadi ya kuponya wengine, maana karama ni zawadi. Sijai kuona duniani Mtu anayepewa zawadi alafu analingia watu kwa zawadi. Bwana apewe sifa. Sijawahi kuona mtu ambaye anapewa kitu zawadi alafu anapita mtaani anajigamba kwamba ni cha kwake, ni mali yangu nimenunua mwenyewe. Kuna kutokea mtu kama huyo? Lazima atasema nimepewa zawadi. Kuna mtu ambaye amehusika kukupa ile, yeye ndio anajua gharama, wewe unajua kutumia. Haleluya! Yeye anajua gharama, amepataje, wewe unajua kutumia. Sasa unayetumia hauwezi kusema mimi ndio mtekelezaji wa hiki kitu. Utakuwa mwenda wazimu sana. Anapewa sifa. Utakuwa mwenda wazimu. Lazima tumjue kwamba hiki ninachokitumia nimepewa, natakiwa nikitumie kwa discipline. Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo karama is zawadi ya kuponya, kwamba tumepewa karama, Roho Mtakatifu anakupa kwa ajili ya kuhudumia wengine. Sasa nataka tujikite kidogo katika kuelewa hapa baadhi ya vitu. Petro anamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponye, akimaanisha chochote kitakachotokea, hata kama ameambiwa na Petro, atambue ya kwamba aliyefanya ile ni Yesu, sio Petro. Kwa sababu wakati Petro na Yohana wameenda hekaluni, wakamkuta kiwete, wakamwombea. Walipomwombea kiwete, watu wakawajaliwa kina Petro. Petro akasema neno moja, mnafikiri sisi tumemfanya mtu huyo aende kwa utauwa wetu? Hapana, sio sisi, ila ni yule Yesu tumemsulubisha. Yule Yesu ndiye ambaye amemfanya mtu huyu akasimama, sio sisi. Bwana apewe sifa. Ulikuwa ni ufahamu wa juu sana kwa Petro. Nadhani ingekuwa leo ni shida, ni shida. Lakini Petro akaeleza vizuri, akasema sio sisi, sio sisi, kwa utauwa wetu, uchaji wa kimungu au uofu Mungu kwetu kumfanya asimame. No, ni yule Yesu mliyemsulubisha. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nataka nikujengee msingi ujue uponyaji unatokana na Mungu. Uponyaji wowote unatokana na Mungu. Kwa hiyo ikikujengea hii, ikiingia akilini mwako, hata kama atokee mtumishi yoyote aombe hata maiti fufuke, kwako haina shida, haina, kwa sababu unajua huyu amepewa zawadi, yuko mtu ambaye amefanya ile kazi.
Shida.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yuko mtu ambaye amehusika katika ile zoezi hapo, na ndio maana Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 34, Petro anamwambia Ainea, Yesu afanya nini?
Akuponya.
Akuponya. Naomba mtu mmoja asomee kuanzia mstari wa 32. Matendo ya Mitume 9:32, nianzie pale. Bwana asifiwe. Ndio.
Hata Petro alipokuwa akizunguka
Kwa sauti, kwa sauti samahani.
pande zote, akawateremkia.
Uone. Bwana some.
Nasoma katika jina la Bwana. Hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote, akawateremkia na watakatifu walioko Lida. Akamwona mtu mmoja huko, jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza. Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponya, ondoka ujitandikie. Mara akaondoka. Na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona, wakamgeukia Bwana.
Amen. Umeona? Amekaa miaka 8. Petro alipomwona akamwambia nini? Yesu Kristo akuponye. Ukiendelea 36 unamuona mtu mwingine anaitwa nani? Dorcas.
Tuendelee.
37 Dorcas akafa. Wakamwosha wakamweka orofani. Sasa sikiliza, kwa sababu Petro, tukio la kwanza, Petro amekutana, amemwombea Ainea akapona. Tukio la pili, Dorcas anakufa. Bwana apewe sifa. Tukio la pili, Dorcas anakufa. Wakamuosha, wakamweka wapi? Orofani. Bwana apewe sifa. Wakamuosha, wakamweka orofani. Naomba nisome mstari wa 38.
Tasoma. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Endelea.
Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu, wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo tarudia.
Naomba mic hapa.
Wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawaona nje wote, akapiga magoti, akaomba. Kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono, akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao, bali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadha wa kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hapa zoezi la kwanza, Petro anamwombea Ainea. Bwana apewe sifa. Anamwombea Ainea. Enea anasimama. Habari zikatembea. Habari zikatembea zikaenda mpaka Lida. Bwana apewe sifa. Zikatembea Lida yote. Haleluya. Sasa zoezi lingine, Dorcas anakufa.
Zoezi lingine, sawa. Dorcas anafanya nini? Dorcas anakufa. Kwa sababu habari za kwanza watu washazisikia kwamba kuna mtu anaitwa Petro, tayari ndani yake kuna zawadi kwa ajili ya watu wengine. Wakatuma watu kwenda kwa nani? Kwa Petro. Wakasema hapana, njoo, huyu Dorcas amekuwa mtu ambaye kwa kusaidia watu ametufanyia hivi na hivi na hivi, tunaomba njoo. Petro akaenda, alipofika akafanya nini? Akamwombea Dorcas akafufuka. Sasa ndio maana akasema cha kwanza anayeponya ni Yesu. Sisi tunapewa zawadi, tunatembea na zawadi, kwamba iko zawadi unatembea nayo, lakini anayefanya hayo mambo ni Yesu. Bwana apewe sifa. Anayefanya nani? Ni Yesu. Sisi tunatembea nayo zawadi. Sasa kinachotokea ni nini? Roho Mtakatifu yeye ndiye anayeweka uponyaji ndani ya mtu, karama ya uponyaji ndani ya mtu. Akishaweka karama ya uponyaji ndani ya mtu, anakutengenezea mazingira ya kuanza kuifanyia kazi. Bwana sifa. Hawezi kukuwekea karama alafu na mazingira ya kazi asifanyie, asikutengenezee mazingira ya kazi. Kwa hiyo mtu yote ambaye ana karama lazima Bwana anakuwekea mazingira ya ile karama ifanye kazi. Tumeona hapa Petro alishuka akaenda huko wapi? Sawa. Akaenda akakuta mtu mmoja anaitwa Ainea amekaa miaka 8 kitandani. Petro akamwambia Yesu Kristo akuponye. Na pale kwa kina Ainea sio kwamba wainjilisti walikuwa hawapo. Walikuwa wachungaji, walikuwa wainjilisti. Lakini alipofika Petro, yeye anaona tofauti na watu wengine juu ya ugonjwa. Ndivyo karama ilivyo. Karama ya uponyaji. Haleluya. Karama ya uponyaji. Mtu mwenye karama akimwona mgonjwa, yeye anaona uponyaji. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaona uponyaji. Wewe unaona da, hii ngoma itapona kweli, yaani mtu. Lakini yeye anaona hapa ni uponyaji. Na ndio maana hata Petro walipomwambia Dorcas amekufa siku 4 ni maiti, tumemwosha yuko darini, akachukua watu wachache akasema, haya nataka watu wachache kama alikuwa anafanya Yesu. Hebu some tena, some.
Tasoma. Na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yupo huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba. Kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua, akaketi. Akampa mkono, akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu Na wajane, akamweka mbele yao, bali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadha wa kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi.
Bwana asifiwe. Ukisoma hapo kulikuwa kuna makundi mawili. Kulikuwa kuna kundi la watakatifu na kulikuwa kuna kundi la nani? Wajane. Kwa hiyo kama kipindi anaumwa kumwombea walifanya nini? Walifanya. Walichukua nafasi ya kuomba, waliomba, waliomba, waliomba. Lakini alipokuja Petro, kwa sababu yeye ndani yake ilikuwa karama ya uponyaji. Bwana apewe sifa. Kumbuka tangia Yesu alipopaa wanafunzi wakajaa Roho Mtakatifu. Mtu wa kwanza kutumiwa na karama za Roho Mtakatifu alikuwa ni Petro. Bwana apewe sifa. Mtu wa kwanza kutumiwa kwa karama alikuwa ni Petro. Maana baada ya kujaa Roho Mtakatifu wanafunzi, mtu wa kwanza aliyesimama kama kiongozi, akasimama kama kiongozi, kama askofu, akaisemea tukio la ujazo wa Roho Mtakatifu kwa ufasaha ni Petro. Haleluya. Ni Petro akaisemea kwa ufasaha, akaisema tukio lote kwa ufasaha, kwa details, akianza kitabu cha Kutoka vya mwanzo vya Biblia mpaka mwisho. Ni Petro. Akatoka hapo, yeye na Yohana wakaenda hekaluni, wakamkuta kiwete, akamwambia tulicho nacho sisi ndicho tutakachokupa kwa jina la Yesu, akimaanisha ndani yao iko zawadi, na hiyo zawadi ni ya Yesu. Akamwambia kwa jina la Yesu simama uende, na yeye kiwete akasimama. Anapewa sifa. Wakarudi Anania na Safira wakaharibu taratibu ambao walijipangia. Karama ikaoperate tena. Roho Mtakatifu akaona ya Petro kilichotokea. Anapewa sifa. Kwa hiyo anakuja tena sura ya 9, anaanza kutembea katika miujiza na katika karama za uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa mtu wa kwanza ambaye alianza kutumika katika karama ni Petro. Ni Petro. Kwa hiyo Biblia inasema walikuwepo watakatifu, walikuwepo wajane, waliomba, walimwombea. Dorcas alifariki. Alipokufa wakajiongeza, wakasema kitu tumesikia habari za Petro kwa Enea. Enea alikuwa ni mgonjwa, alikuwa fai, lakini Petro alienda kwake na Enea amesimama. Basi naomba tutume watu waende kwa Petro, alafu tunaamini Petro akija kwa kile kitu alicho nacho, Bwana Yesu, kwa kile kitu alichopewa, huyu Dorcas atasimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo karama ni zawadi inayokaa ndani ya mtu, na karama inakutengenezea mazingira ya kazi. Karama inatengeneza yenyewe mazingira ya kazi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Huwezi kuwa na karama alafu ukashia kusema na karama, na karama, na karama. Karama ikiwepo itafanya kazi. Na hatumtambulishi mtu. Sawa, tunamtambulisha Yesu. Hatumtambulishi mtu, tunamtambulisha Yesu. Bwana apewe sifa. Karama haimtambulishi mtu, inamtambulisha Yesu.
Inamwinua Yesu. Halo? Karama haimtukuzi mtu, inamtukuza Yesu. Na ndio maana Petro cha kwanza akamwambia Enea, Yesu Kristo akuponya. Anayekuponya ni Yesu, sio mimi na Enea, sio mimi Petro. Walipoenda kwa kiwete wakamwambia hakuna chochote tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Kuna kitu tumepewa, sio chetu. Halo. Kwa jina la Yesu, simama wewe. Haleluya. Nataka uelewe vizuri hapa. Nataka uelewe vizuri. Kwa hiyo sifa za mtu mwenye karama, sifa ya kwanza, utukufu, utukufu, utukufu ni kwa nani? Kwa Mungu. Utukufu ni kwa Mungu. Petro anamwambia Ainea, Yesu akuponya. Anamtengenezea mazingira ya kwamba Ainea atakapoamka ajue aliyemwamsha ni Yesu. Bwana apewe sifa. Petro na Yohana wako hekaluni, wanamwombea kiwete anapona, lakini wanamwambia sisi hatuna, we are nothing, hatuna kitu, sisi lolote, we have nothing, lakini tulicho nacho ndicho tutakachokupa kwa jina la Yesu. Wasingemtajia Yesu, yule kiwete ikapata shida, angewaona wao ndio wamemponya, lakini wakamtajia kwa jina la Yesu, simama ufanye nini? Jina. Kwa hiyo katika karama yoyote utukufu unaenda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika karama yoyote utukufu anapewa Mungu. Utukufu wowote anapewa Mungu. Heshima, hello, heshima, adhama anapewa Mungu. Ukiona karama mtu ndo ana heshima kuliko Mungu, naomba anza kukimbia kidogo kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kukimbia kidogo, anza kukimbia kidogo kidogo. Na ndio maana hawa Petro wanatutengenezea msingi, na ndio maana mara nyingi ukitaka kufanya vizuri uwe mtu ambaye unasoma Bible kwa details. Wanatengeneza msingi kwamba Bwana Ainea Yesu, Ainea Yesu ndio mhusika, Ainea Yesu ndio mhusika, anapewa sifa. Kwa hiyo haisumbui tena. Walipofika hekaluni ya sura ya 3, wanakuta mtu, waambia sisi hatuna chochote, hatuna fedha, hatuna nini, tulicho nacho ndicho tutakacho kupa. Kwa jina la Yesu simama wewe. Kwa hiyo kiwete alisimamishwa kwa na nini? Jina la nani? La Yesu. Ile sura ya 3, some ni sura ya 3 sura ngapi? Some. Matendo ya Mitume, fungua Matendo ya Mitume sura ya 3.
Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Umeona? Umeona? Bwana apewe sifa. Ukisoma, naomba tusome tena kwanza mstari wa 13. Hiyo 3:13.
Mungu wa Ibrahimu na Isaka.
Hapana. Okay, kwanza 12.
Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi? Kana kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi, au kwa utauwa wetu sisi. Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu,
Amemtukuza mtumishi wake. Endelea.
ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa
Yeah. Hapa ibadilishe mic kidogo. Mungu amemtukuza nani?
Yesu.
Kwa hiyo karama zote utukufu ni kwa Mungu. Karama ya uponyaji, anayeinuliwa katika zoezi zima ni Yesu, anayetukuzwa ni Yesu. Petro anasema mtu huyu hakwenda kwa sababu ya utaua wetu wala kwa nguvu zetu. Jamani, hakuna mtu mwenye nguvu ya kumfanya mtu mwingine atembee apone, hakuna. Ila hizo nguvu ni za Mungu, zinapitia kwetu. Hatuna hati miliki ya hizo nguvu. Halo? Hatuna sehemu katika hizo nguvu. Kwa hiyo mtu ukiona anajiringia anaringa anaringa, hajawahi kusoma Biblia akaelewa. Ukielewa Biblia lazima utajua hiki sio cha kwangu, natumiwa tu na Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hata ukiona mtu akipanga maiti hapo 80,000 zikafufuka, sio yeye. Aliyefanya maiti zifufuke ni Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Ni Yesu Kristo. Wewe umepewa karama kama zawadi. Karama nini? Zawadi. Umepewa karama kama zawadi. Nitakushangaa wewe unapewa zawadi, unatoka ile zawadi mtaani unatamba mia kwangu nimenunua mimi. Zawadi nimenunua mimi, nimetumia karama, wakati akilini kwako unajua kabisa umepewa. Bwana apewe sifa. Na zawadi anaweza akapewa mtu yoyote. Zawadi anaweza akapewa mtu yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza akapewa mtu yoyote zawadi. Mtu yoyote anaweza akapewa zawadi. Kwa hiyo Petro baada ya kulitambua hilo akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponya. Cha kwanza. Simama, jitarikie. Bwana apewe sifa. Baada ya Ainea kupona, Dorcas anakuja anakufa. Kipindi hicho hicho Dorcas anakufa. Tayari watu hawa wana taarifa kwamba kuna Petro ana zawadi kwa ajili yetu. Wakatuma watu, nendeni kwa Petro mwambie njoo haraka, huku tuna msiba wa mpendwa wetu Dorcas. Watu wakaenda kwa Petro, wakamwambia Petro twende. Petro akaenda kwa Dorcas. Alipofika kwa Dorcas akawakuta makundi mawili, watakatifu na wajane. Mimi kwamba Dorcas alishaombewa sana kipindi anaumwa, walishaweka mikono sana, lakini kashindikana. Alikuwa anahitajika mtu mwenye karama. Na hata magonjwa, tunaombea wagonjwa. Kuna magonjwa mengine yanahitaji mtu mwenye karama. Na hata pepo, vitu vyote tunavyofanya vya maombezi, Vinahitaji muda mwingine mtu mwenye karama, na ndio maana mwanzoni nikafundisha kuna kutumia mamlaka na kuna kutumia, nisema kuna maombezi ya mamlaka, sawa? Kuna mamlaka na kuna maombezi nini ya karama. Kuna karama na mamlaka. Bwana apewe sifa. Kuna karama na mamlaka. Hawa walimwombea, walitumia mamlaka ya Yesu kumwombea Dorcas, lakini akafa. Petro akaja na karama ikafanya kazi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nakaribisha swali kabla sijaenda mbali zaidi. Swali. Swali. Mtu mwenye swali? Kuna mtu mwenye swali? Haya, tuendelee. Karama ya uponyaji. Karama ya uponyaji, mtu anapopewa karama ya uponyaji na Roho Mtakatifu, cha kwanza, Roho Mtakatifu anamfundisha mtu ambaye amempa karama jinsi ya kuihandle hiyo karama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi naomba tukasome kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 5. Wafalme wa Pili sura ya 5. Somo la mstari kuanzia wa 10.
Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7.
Na kuanzia mstari wa 8, mstari wa 8. Mstari wa 8.
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Na aje kwangu sasa mimi, naye atajua ya kwamba yuko nabii katika wani. Kwa mtu yoyote ambaye ndani yako ikiwepo karama, first of all unajua. Bwana asifiwe. First of all unajua kwamba kuna kitu kiko ndani. Naaman ameenda Israel, anaokoma, ameenda Israel, amefika Israel. Mfalme wa Israel anapata message, yuko Mshami amekuja, jemedari wa jeshi anaokoma, anataka kuponya. Bwana apewe sifa. Mfalme anajua hapa ni shida, sina chochote naweza kumsaidia yule mtu akapona. Bwana apewe sifa. Mfalme akaanza kurarua nini? Mavazi. Kesi ni ngumu. Bwana apewe sifa. Kesi ni ngumu kwa mfalme. Na pia Elisha anapata taarifa, anamwambia mfalme, akatuma ujumbe kwa mfalme, akamwambia mwambieni mfalme aache kurarua mavazi, aache kulia, aache kupagawa, mwambie huyo mtu aje kwangu, ajue kwamba katika Israeli je, hakuna nabii wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Elisha Alikuwa na karama ya uponyaji. Alikuwa na karama ya uponyaji. Ukisoma mambo mengi ya Elisha, huduma nyingi alizofanya, karama ya uponyaji. Na si karama moja kwake, operate karama nyingi. Lakini nataka nizungumzie hapa karama ya uponyaji, kwamba alijitambua kwamba mimi nina kitu special. Akamwambia mfalme, usipate shida, mwambie aje kwangu. Mwambie aje. Na ndivyo ilivyo hata wewe, ikiwepo karama ndani mwako. Bwana apewe sifa. Ikiwepo karama ndani yako, ukisikia mateso ya mtu popote, si kuna mgonjwa uko sehemu hali yake iko mbaya, si iko vipi, unatamani upande gari uende, au unaagiza jamani, pakieni basi fulani, mleteni. Halo, mleteni aone Mungu anafanya kazi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mleteni aone Mungu alivyo. Mleteni. Elisha anamwambia mfalme, usirarue mavazi. Alafu karama inavyofanya kazi kidogo ni tofauti. Karama haina formula. Bwana apewe sifa. Haina formula. Ukisoma kitabu hicho cha Wafalme wa Pili, hiyo sura ya 5 kuanzia mstari wa ngapi? Wa 10 hapo kuendelea. Unaona kinachotokea. Elisha anamwambia mgonjwa, nenda kaoge. Elisha anamwambia mgonjwa, nenda kaoge mara 7 kwenye mto Yordani. Mgonjwa anakuja na mazoea yake kwamba ili mtu uombewe au upone unahitaji mchungaji akuweke nini? Mkono. Karama inaweza sikuwekee mkono, kwa sababu anayeponya sio mchungaji, anayeponya ni Roho Mtakatifu. Ana staili zake, anaweza kaamua kuponya staili yoyote, anaweza katumia. Anaweza akatoka na staili yoyote, akaamua staili yoyote atumie, mpangii. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia nenda kaoge katika mto Yordani. Nenda kaoge Yordani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya Naamani kuoga, ukoma ukafanya nini? Kaisha, si ndio? Kilichofuatia, Naamani anataka kutoa nini? Pesa. Naamani anataka kutoa pesa kwa tukio la uponyaji. Naamani anataka kutoa fedha kwa tukio la uponyaji. Kwa tukio la uponyaji. Mtu mwenye karama anajua namna ya kuitunza karama, anakataa zile fedha. Naomba nisomee. Nenda mbele kidogo, soma.
Mstari wa 10.
Endelea mbele kidogo. Nenda mstari wa 13, kuanzia 13. Kuanzia mstari wa 13 naendelea.
Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka Akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga.
Sasa nisikilize hapa. Wakati Naamani anajichovya kwenye maji, Elisha naye alikuwa ndani ya maji. Elisha alikuwa ndani ya maji? Hapana. Bwana apewe sifa. Ndani ya maji walimwagia neto? Eh? Waliweka dawa za kuponya mle? No. Na ndio maana akasema anayeponya ni nani? Ni Mungu. Wakati Naamani anaingia kwenye mto, ameenda kwanza kwa Elisha. Karama ya uponyaji, nisikize kwa makini, ni karama mtu anapewa na Roho Mtakatifu, na inakuelekeza namna ya kufanya huduma. Bwana apewe sifa. Anaweza anakuelekeza namna ya kufanya ile huduma. Roho Mtakatifu akamwelekeza Elisha, huyu mtu anayekuja nataka nikakutana naye kwenye maji. Bwana apewe sifa. Nataka tukutane naye kwenye Mungu akatangulia ndani hapo, anamwambia Naamani, njoo, niko huku. Bwana apewe sifa. Njoo, niko wapi? Mimi ni Mungu nikuponyaye, niko ndani ya maji hapa. Naamani anamwambia Elisha, kwani kwetu kule kuna mito ambama sina nini, si mito mizuri kuliko mito Yordani? Yaani nimeshindwa kuoga kule, nije nioge maji haya machafu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Dharau. Yaani nije nioge katika maji haya. Haya. Watumishi wake wakamwambia Bwana, angekwambia neno lote kubwa zaidi si ungefanya? Please, ingia msafishe. Bwana apewe sifa. Akaingia ndani ya maji. Amesahau. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema roho ya Mungu ilikuwa kwenye vilindi vya nini? Bwana apewe sifa. Kabla hajaanza uumbaji, roho yake ilikuwa kwenye vilindi vya nini? Ukisoma Biblia nyingine anasema aliatamia. Bwana apewe sifa. Aliatamia kutengeneza vitu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Aliatamia, dunia nzima ilikuwa maji. Kwa mujibu wa maandiko, wa maji. Haikuwa na sura. Haikuwa na nini? Na sura. Roho wa Mungu akatulia kwenye vilindi vya nini? Vya maji. Wakati Naamani anaingia kwenye maji, alikuwa anafuata Mungu aliyekuwepo ndani ya maji. Bwana apewe sifa. Kwa aliyeshughulika ndani ya maji si Elisha kwamba alika mikono. Na moja, kwa nini ilikuwa hivi? Mungu alikuwa anataka atenganishe. Sawa? Atenganishe. Sawa? Elisha na uponyaji. Elisha na uponyaji vitengane. Elisha na uponyaji watengane kabisa, kwamba kumfundisha Elisha kwamba wewe kwanza, kumbuka maneno ya kwanza Elisha alisemaje? Aje aone kwamba kuna nini? Mnasoma Biblia? Eh? Bwana apewe sifa. Rudi hapo juu tena usome alichokijibu Elisha kabla yote. Sura ya 5 mstari ule wa 8 isome.
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu Aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Na aje kwangu sasa mimi, ndipo atakapojua ya kwamba yupo nabii katika. Kwa hiyo kwa aina fulani tayari ashajitengeneza mazingira ya umaarufu. Halo? Kuna umaarufu tayari alishajitengenezea hapo. Sasa tunapokuja katika uponyaji wenyewe, Mungu anatenganisha ule umaarufu wake Elisha na uponyaji. Anakuja anamdirect huyu mtu aende kisimani. Anapewa sifa. Huyu mtu aende kisimani. Mara nyingine sana kuna makosa mengine tunafanyaga na kwa sababu ya kutokusikiliza sauti vizuri ya Mungu. Kwenye karama kuna muda mwingine unaweza usisikilize sauti ya Mungu ukafanya kinyume na Mungu anakufanya, jambo linaweza lisifanyike. Halo, jambo linaweza lisifanyike. Bwana apewe sifa. Huyo huyo Elisha, kuna mtoto alikufa, si ndio? Si ndio? Alafu aka nini? Akampa mtu nini? Fimbo. Akamwambia nenda kaweke nini? Kaweke juu yake. Alitoka juu yake mtoto alikuwa. It's not a direction, it's not direction hiyo. Lakini baada ya hapo akafanyaje Elisha? Alipofika akafanyaje? Sema mwenye semeni. Alienda kwa direction aliyopewa na Roho Mtakatifu ni kwamba aende akalale juu ya nini? Yeye akampa mtu nini? Fimbo. Bwana asifiwe. Akampa Gehazi fimbo. Nenda kaweke hii fimbo. Of course sio fimbo itakuwa kuwekwa, ni namna ya kudefine lugha ya Mungu. Unaweza kushindwa kuelewa lugha ya Mungu muda mwingine. Mungu anamwambia nenda kalale juu ya mtoto. Yeye anafikiri ni fimbo, ile kalale juu ya mtoto. Bwana apewe sifa. Mungu alikuwa anamwambia Elisha, nenda kalale juu ya nini? Yeye akajua, mimi sasa ni mwanaume. Alafu nenda kalale juu ya mtoto. Watu wakiona watasemaje? No! Ni direction ya mbingu. Bwana apewe sifa. Bwana ndiye amekudirect hivyo. Bwana apewe sifa. Akakwepa ile direction. Akamwambia Gehazi, chukua fimbo, kimbia, nenda. Tena usifanye nini? Ndio, nenda kaweke. Ina upako hiyo. Kafe. Bwana apewe sifa. Lakini alipoenda yeye akafanya direction kama alivyoagizwa. Mtu akafanya nini? Akapona. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna namna ya kusikia sauti ya Mungu. Huduma zote, karama zote, lazima kuwe na sikio la kusikia sauti. Huduma zote na karama zote lazima sikio la kusikiliza sauti liwepo, kwa sababu pamoja na kwamba naomba tukize kidogo. Pamoja na kwamba wewe una karama ya uponyaji, hii ni karama, hii ni karama ya uponyaji. Alafu wewe ni huyo hapo, hii ni karama ya uponyaji, wewe ni huyo hapo. Kinachofanyika ni wewe kuchukua hiki kukipeleka kwa huyu. Huu ndio uponyaji. Wewe ndio mtu umepewa zawadi, peleke hapa, sio mali. Bwana apewe sifa. Wewe ni kazi yako kuchukua kupeleka. Sasa kama ni ya kuchukua na kupeleka, nitakushangaa ukiiringia. Kuna mtu anayepeleka vitu kwa watu, yaani unapewa kitu peleka afu na nini? Yaani mimi umenipa TV, alafu naambia TV pelekee Mama Debora. Na ringa TV yangu, TV yangu, TV yangu, TV yangu. Wakati anaangalia kule nani? Mama Debora ndo anaangalia kule katuni. Mimi nimepeleka, taringia wapi? Kwa hiyo sisi tunatumika kupeleka, sio vyetu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo lazima tumsikilize mwenye kuvitoa.
Sikio lako lisikie anasema nini. Anapewa sifa. Na ndio maana kwa Yesu, tukijifunza kwa Yesu, karama ya uponyaji ilipokuwa inafanya kazi katika mazingira tofauti tofauti. Alikuja mtu macho yake hayaoni, si ndio? Sawa. Wengine akamwambia nendeni mkafanye nini? Mmoja na huyu mmoja akamwambia, akachukua matope akampaka kwenye macho. Bwana apewe sifa. Akampaka nini? Matope, akamwambia nenda kanawa. Aliponawa macho akaona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wengine wenye ukoma akamwambia nendeni mkajionyeshe kwa watu gani? Makuhani. Kumbuka wewe una ukoma na vibutu vyako. Nadhani ndio somo tunaendelea. Lishaisha. La Agano Jipya na Agano la Kale. Naendelea. Unaenda kwa makuhani na vibutu vyako, unategemea nini makuhani kufanya nini? Nikuuliza wakufanya nini? Wakukumbatie? Kwa sababu kwanza ukiwa na ukoma wewe ni nani? Sasa utaenda kwa kuhani mtu ambaye anaingia patakatifu kwa ajili ya watu. Utaenda? Kwa nini wale wakoma walikuwa wamejitenga na taifa la Israeli? Kwa sababu walikuwa najisi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anawaambia watu, haya nendeni mkajionyeshe kwa wakoma. Kwa hiyo wanaondoka na wengine naenda kuonyesha kwa nani? Kwa makuhani. Wakati wanaenda huko njiani ndipo Roho Mtakatifu alikuwa anapima, je, wanahitaji kupona? Je, wako serious wanataka uponyaji na wanamwamini aliyewatuma? Wakati wanaenda tayari vidole vinaota kimoja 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 kimoja, miguu tayari imekaa vizuri. Mwishoni wakafika kwa makuhani, makuhani wanashangaa, nyinyi si mko wakoma nyinyi? Bwana apewe sifa. Direct instruction, kusikiliza nini? Maongozi. Mtu mwenye karama anasikiliza maongozi. Sasa basi, tatizo linakuja matumizi mabaya ya karama ya uponyaji leo. Leo tuna matumizi mabaya mno ya karama ya uponyaji. Kwanza, utukufu apewe Mungu. Utukufu apewe nani? Mungu. Utukufu apewe Mungu. Utukufu sasa hivi anapewa binadamu. Utukufu anapewa binadamu badala ya Mungu. Wakati wakina Petro ile sura ya 3 wanasema huyu mtu hakwenda kwa sababu ya utauwa wetu wala kwa nguvu zetu. It means kwamba hakuna mwanadamu mwenye nguvu ya kufanya mtu mwingine aende. Sio vizuri, nasisitiza. Hakuna mwanadamu mwenye nguvu ya kufanya mtu mwingine aende. Hata mimi hapa sina nguvu ya kufanya mtu mwingine asimame, ila mwenye nguvu ni Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa mujibu wa maandiko, sio maelezo yangu, maandiko. Matendo ya Mitume sura ya 9:38, Petro anamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponya. Amka ujitandikie. Anampa sura ya 3, Petro anasema Yesu yule mliyemuua, yeye ndiye amefanya huyu kiwete asimame, sio sisi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mwenye kutukuzwa ni Mungu peke yake katika huduma hiyo ya uponyaji. Bwana apewe sifa. Sio mwanadamu. Sio nani? Mwanadamu. Na ndio maana yule Simon akamwambia kina Petro, na mimi naombeni mniwekee mikono nipate hicho kipawa ili na mimi sasa nifanye nini? Pige hela.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo haya masuala ya kutukuzwa wanadamu hayajaanza leo. Naomba tafutie mama andiko lile. Tafutie nisomee. Hayajaanza leo. Uharibifu haujaanza leo. Uharibifu haukuanza leo. Uharibifu umeanza karne nyingi zilizopita. Kwa hiyo tunaona utukufu anapewa Mungu. Lakini mtu mwenye karama, Mungu anampa sikio la kusikia direction, maelekezo. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Elisha anamwambia yule aende kwenye maji. Elisha anamwambia aende kuoga. Haya sio mawazo ya Elisha, sio mawazo ya nani? Ni maelekezo ya Mungu. Haya ni maelekezo ya Mungu, sio maelekezo ya Elisha. Ya Mungu. Bwana apewe sifa. Ni maelekezo ya Mungu. Elisha anaambiwa mtoto amekufa, akamwambia Gehazi, peleka nini? Fimbo, kaweke juu yake. Mpe msomaji kwa somo. Yale yalikuwa sio ya Mungu, yalikuwa ya Elisha. Ya Mungu ilikuwa ni Elisha akalale juu ya nini? Ya mtoto. Ya Mungu alikuwa ni Elisha aende. Elisha aende mwenyewe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa hii ya kibinadamu imetokea hapa. Naomba nisome hapa.
Amina. Matendo 13 mstari wa 6 na kuendelea. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Haleluya. Nitarudia Matendo 13 mstari wa 6 na kuendelea. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake. Akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka?
Sawa.
Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda.
Basi. Sio inayotaka. Kuna ile ambayo alimwambia fedha yako. Sio hii. Hii nitakuja kufundisha siku nyingine ya Elma. Maana naye yuko somo lake kidogo refu kidogo kuhusu mafundisho yake yaliyopenya penya baadaye yakarudi. Sawa. Bwana asifiwe. Umeona? Ilikuwa Petro akamwambia fedha yako na ipotelee mbali.
Ni karama ambazo zina nafasi kubwa kuonekana na watu wengi kuliko karama za mawasiliano na karama za mafunuo. Karama za nguvu zenyewe zina nafasi kubwa sana kujulikana na watu, zina nafasi kubwa sana kuonekana na watu, kwa sababu zinahudumia mtu au vitu au kitu ambacho watu kwa namna moja au nyingine wanakifahamu. Mfano, mgonjwa ambaye tumesoma katika hiyo Matendo ya Mitume sura ya 9, Ainea, mfano kama Ainea tumesoma katika Matendo ya Mitume, amekuwa mgonjwa wa miaka mingapi? 8. Kwa hiyo jamii kubwa, majirani, ndugu, sawa, jamii, washirika wenzake, mpe kule nataka kusoma. Hao wote hao walifahamu Ainea kwa sifa ya ugonjwa. Hawa watu walifahamu Ainea kwa sifa ya ugonjwa walikuwa nao. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Ainea alikuwa maarufu kwa sababu ya ugonjwa. Ainea amepata umaarufu kwa sababu ya kuumwa. Bwana apewe sifa. Ukiangalia umaarufu wa Ainea ni tofauti na umaarufu alikuwa nao Dorcas. Dorcas umaarufu wake ulikuwa kwa makundi mawili, wajane na watakatifu. Elewa vizuri. Kwa sababu hakuwa na kitu cha kumtambulisha huko nje zaidi ya watu ambao si wajane na watakatifu. Lakini Ainea ni mgonjwa ambaye kila mtu alimjua kwa sababu ameumwa miaka mingi. Ni kama katika taifa la Tanzania watu ambao wa miaka 2000 kushuka, ukiwaambia mtu anaitwa Matonya, kuna watu wanafahamu Matonya? Shawahi kusikia habari za Matonya? Eh? Shawahi kusikia? Wangapi wamenyosha mkono? 1, 2, 3, 4, 5. Asante. Shusha mkono wako. Matonya alifahamika kwa sababu alikuwa ni kipofu, muombaji wa fedha mashuhuri Dar es Salaam. Lakini wapo waombaji wengi, lakini staili yake na macho yake jinsi yalivyokuwa yalikuwa yanamtambulisha. Na hata kwenye TV muda mwingine wanamuonyeshaga sana katika nani zile wanaonyeshaga, kuna nani fulani wanamuonyeshaga sana. Bwana asifiwe sana. Naam? Naam? Ndio maana watu wasiseme wamjui, maana sasa 2000 kwenda chini. Kwa hiyo watu wote wa zamani mpaka nyimbo zikaimba, watu wakajipa majina, mimi Matonya, Matonya. Nilikuwa nachukulia Matonya yule ambaye alikuwa muombaji kipofu. Maana ndio alikuwa wagogo wa kwanza mjini kuja kuomba. Watu walikuwa wanashangaa. Kwa hiyo akawa jina kubwa kutokana na tatizo alilokuwa nalo. Kwa kama angetokea mtu akamwombea Matonya akapona, huyo mtu nadhani angejulikana na watu wote. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tayari Matonya anajulikana na watu. Kwa hiyo Ainea amekuwa mgonjwa miaka 8, anafahamika na makundi mengi ya watu kwamba ni mgonjwa. Bwana apewe sifa. Sasa Petro amekuja amemwombea Ainea. Ainea amefanya nini? Sasa hawa watu wote baada ya Petro kumwombea wanamwendea Petro, anamwambia hongera, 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 si ndio? Halo, Hongera. Kwa hiyo mitaani kote ni Petro bwana, Petro bwana, Petro bwana, Petro bwana, Petro bwana. Lakini kwa yule mwenye shida ambaye ndio anajua wapi nipeleke utukufu kwenye mzigo. Jamani, tuelewane kidogo. Mtu anayeumwa, anayefanya nini? Mwenye shida. Tukisema tumshukuru Mungu, mwenye shida akifanyiwa miujiza, kushukuru kwake tofauti na mtu ambaye hajafanyiwa muujiza. Bwana apewe sifa. Na ndio maana Petro akamjulisha huyu wa kwanza kwamba Yesu Kristo ndiye anayekuponya. Maana anajua shukrani za mtu leo miaka 8 zikoje. Naamani kupeleka zile sadaka kwa Elisha, kupeleka yale matoleo kwa Elisha, halo, kupeleka matoleo kwa Elisha ni kwa sababu ya mateso aliyokutana nayo, miaka ambayo amestruggle kwenye ugonjwa, miaka aliyoteseka kwenye magonjwa, akapeleka sadaka kwa nani? Kwa Elisha. Kwa hiyo kama Naamani alipeleka sadaka kwa Elisha, na huyo Ainea kama asingeambiwa ni Yesu kafanya, angepeleka kwa nani? Kwa Petro. Bwana apewe sifa. Angezikimbiza sadaka kwa nani? Kwa Petro. Nataka uelewe. Nataka uelewe vizuri. Bwana apewe sifa. Nataka uelewe vizuri. Kwa nini ubinadamu au binadamu anachukua nafasi sana hapa? Wakati Ainea amepona, haya makundi yote yalifuata Petro. Bwana apewe sifa. Lakini mwenye shida, mwenye ile hisia za ndani za shukrani alikuwa nani? Ainea. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Ainea